Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili la mtumishi wa Mungu kuchoma gari aliyozawadiwa, naomba nitofautiane naye kidogo. Nimwambie hapo hakufanya vizuri, kwa sababu hiyo gari haiwezi kuwa mbaya leo baada ya yeye kuitumia kwa muda mrefu. Na after all gari ni chuma tu, mabati yaliyoundwa vizuri yakawekwa tairi zikawa zinatembea. Gari haiwezi kuwa shetani. Shetani ni roho ambaye anaweza kuwa ndani ya mtu akatumia mtu, anaweza akaingia popote. Shetani anaweza akaingia popote. Kwa hiyo pale huyu mtumishi alichochoma ni lile chuma, mabati yale na matairi yakaungua, lakini kama ni shetani hajaungua. Alafu kuna mambo mawili hapo. Tuseme mfano Nabii GeorDavie angekuwa ameiba hayo magari na akakupatia kama zawadi ukaenda nayo. Cha msingi ukigundua kwamba gari aliiba, ungeipeleka polisi na ukasema umepewa gari na unashuku kwamba aliyekupa gari pengine atakuwa ameiba. Sasa ukirudisha polisi, polisi wanamtafuta huyo mwizi wa magari. Na kama mtumishi wa Mungu amekupa zawadi na wewe umeipokea na umekaa nayo muda mrefu ukiitumia, sasa ukipata vipesa kidogo za kununua gari yako, unachotakiwa kufanya sio kuchoma ile gari. Kwa hiyo kama umechoma gari ili tumuone GeorDavie ni mbaya na wewe ni mtakatifu, hapana. Nafikiri tutakuona vinginevyo. Yaani tutakuona wewe una kiburi. Mimi mtumishi Faustin Munishi nilipewa gari na GeorDavie huyo huyo. Yako mambo ambayo ni ya kiroho ambayo natofautiana na GeorDavie, lakini hiyo haiwezi kunifanya nikachoma gari aliyonipa kama zawadi. Tujifunze Wakristo kuwa na shukurani kwa kweli. Kwa Afrika ya Mashariki, nani amewahi kukupa funguo ya gari? Ni Ulaya tu tunaonaga watu wanatoa funguo za magari, anakupa gari anakuambia nenda nayo hii. Lakini kwa Afrika, pamoja na makosa aliyo nayo GeorDavie, kwa kweli kwa hili mimi nitasimama pamoja na yeye. Mtumishi wa Mungu, endelea kuwa na moyo wako wa ukarimu. Wape wale watu ambao unaona wanahitaji kupata zawadi kutoka kwako, na wale ambao hawataki, cha msingi mrudishie mwenyewe zawadi yake, au na wewe uwe mna moyo wa kutoa, kwamba hatujawahi kukuona ukitoa hata baskeli kwa mtu yeyote, hatujawahi kukuona ukitoa hata baskeli kwa mtu yoyote, hata pikipiki kwa mtu yoyote, na leo hii umepewa zawadi ya Mercedes Benz, tunakuona ukiichoma, hatukuoni wa maana. Kwa kweli hatutakuona wa maana. Naomba kutofautiana na wewe mtumishi. Na sasa haikufanyi pia ukawa mtakatifu kuliko yule aliyekupa gari. Ni maoni yangu, Pastor Faustin Munishi. Na kama mtumishi wa Mungu amekupa zawadi na wewe umeipokea na umekaa nayo muda mrefu ukiitumia, sasa ukipata vipesa kidogo za kununua gari yako, unachotakiwa kufanya sio kuchoma ile gari. Kwa hiyo kama umechoma gari ili tumuone GeorDavie ni mbaya na wewe ni mtakatifu, hapana. Nafikiri tutakuona vinginevyo. Yaani tutakuona wewe una kiburi. Mimi mtumishi Faustin Munishi nilipewa gari na GeorDavie huyo huyo. Yako mambo ambayo ni ya kiroho ambayo natofautiana na GeorDavie, lakini hiyo haiwezi kunifanya nikachoma gari aliyonipa kama zawadi. Tujifunze Wakristo kuwa na shukurani kwa kweli. Kwa Afrika ya Mashariki, Nani amewahi kukupa funguo ya gari? Ni Ulaya tu tunaonaga watu wanatoa funguo za magari, anakupa gari anakuambia nenda nayo hii. Lakini kwa Afrika, pamoja na makosa aliyo nayo Jedevi, kwa kweli kwa hili mimi nitasimama pamoja na yeye. Mtumishi wa Mungu, endelea kuwa na moyo wako wa ukarimu. Wape wale watu ambao unaona wanahitaji kupata zawadi kutoka kwako, na wale ambao hawataki, cha msingi mrudishie mwenyewe zawadi yake, au na wewe uwe mna moyo wa kutoa, kwamba hatujawahi kukuona ukitoa hata baskeli kwa mtu yeyote, hatujawahi kukuona ukitoa hata baskeli kwa mtu yoyote, hata pikipiki kwa mtu yoyote, na leo hii umepewa zawadi ya Mercedes Benz, tunakuona ukiichoma, hatukuoni wa maana. Kwa kweli hatutakuona wa maana. Naomba kutofautiana na wewe mtumishi. Na sasa haikufanyi pia ukawa mtakatifu kuliko yule aliyekupa gari. Ni maoni yangu, Pastor Faustin Munishi.